Mwenzangu Juma Kapalatu akizungumza na mkurugenzi wa mtandao wa jinsia TGNP Bi Lilian Lihundi kuhusu ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Asante sana Abdalla Mwaipaya. Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ina sura gani kwa taifa la Tanzania?
Kwa taifa letu la Tanzania, kusema ukweli, siku 16 za kupinga ukatili zinatupa nafasi ya kutafakari na kujadili na kupanga mikakati kwa pamoja namna ya kukabiliana na tatizo hili la ukatili wa kijinsia ambalo sisi tunaliona kwamba ni janga la kitaifa.
Hali ikoje kwa Tanzania kwa sasa kuhusiana na ukatili?
Hali kwa Tanzania sio nzuri sana kwa sababu 1 ya 3 ya wanawake duniani wamefanyiwa ukatili wa kingono na wenzi wao, lakini ukiangalia kati ya watoto 10, watoto 3 mpaka 5 wanafanyiwa ukatili wa kingono. Hiyo ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo bado tunatakiwa kukaza uzi, kutengeneza mikakati ambayo inaweza ikakomesha ukatili wa kijinsia pamoja na juhudi zinazoendelea, lakini bado hatujafika, safari bado ni ndefu. Tukiangalia ukatili unaathiri sana uchumi wetu.
Nini kinasababisha ukatili kujitokeza sasa licha ya kuwepo kwa hizi kampeni ikiwemo siku 16 za kupinga ukatili?
Kuna mambo mengi. Kwanza umaskini unasababisha sana ukatili wa kijinsia. Ndio maana tunapigana sana na masuala ya haki za kiuchumi, lakini mila, desturi, mitizamo hasi kuhusu wanawake pia yanasababisha sana ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilishe mitizamo.
Na
Tunatakiwa pia tuwezeshe wanawake kiuchumi.
kampeni inasaidia kweli ukatili kumalizika Tanzania?
Kampeni hii itasaidia kupunguza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hatuwezi kuacha hili. Kama nilivyosema, ni janga la kitaifa ambalo linataka wadau mbalimbali, kila mmoja asimame kwenye nafasi yake ili tuweze kukabiliana na hili janga la ukatili wa kijinsia katika nchi yetu.